Aliyekuwa waziri wa ardhi Charity Ngilu amejitokeza na kudai kuwa serikali haijatimiza ahadi zake kwa Wakenya, huku tarehe ya uchaguzi mkuu ujao ikizidi kubisha hodi. Ngilu aidha amesema kuwa mkataba waliotia sahihi kati ya chama chake cha NARC, chama cha URP na TNA umekiukwa.
Na Uhuru Kenyatta akasign, akaweka sahihi yake. Na unajua anaweka na hiyo ye kimodho chake na yekia. Mpaka sasa sioni chakula, sioni maji, sioni proper health care, sioni watoto wote wakisoma, sioni women empowerment. So I can talk about it without fear. Na hii si siasa.
Waziri huyo aliyetimuliwa kazini kwa madai ya ufisadi ndani ya wizara yake alizidi kumwaga mtama mbele ya waumini katika kanisa Katoliki la All Saints Muvau, kaunti ya Makueni, akidai kuwa mkataba wao ulijumuisha masuala matano muhimu.
So hiyo ndio sasa tutakuwa on Uhuru Highway again. Na hii ikiwa ni siasa mbaya, sasa hiyo siasa tutafanya further. Further hiyo tutafanya. Kwa sababu enough is enough. Kenyan women have suffered enough. In the name of tunawapenda, tutawasaidia. Ikiwa love ni mgongo wangu iwe pipe ya maji, hiyo si love.
Suala la iwapo Ngilu atajiunga na muungano wa CORD limesalia kitendawili licha ya kiongozi huyo wa NARC kuonyesha ishara ya kutaka kufanya kazi na vigogo wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.